Wala nini?
Kwa sababu gani sasa?
Ala. Sasa sema sitamani, unaambia kwa sababu haina sababu sitamani. Ila natamani tufanye vitu vingi, sio tu ngoma. Sasa leo ndio tukafanya vitu vingi, ngoma ikiwemo ndani. Na yule anambia ngoma tu, basi sitamani hivyo. Nataka tufanye vingi vingi.
Vingi vingi vitu gani tena hivyo vingi vingi, Chidi?
Sasa vingi vingi vitakwambia mimi na huyu. Nikikwambia wewe, yani uelewa maana yake, yani ni msanii na mimi ni brother na miaka mingi kwenye muziki. Kwa hiyo natamani tufanye vitu vingi. Sababu sasa hivi nimetoka kuongea na mtu akafikia kwenye interview, ukiwa upendi kinachofanyika sasa hivi, maana yake uwe una game lako wewe unalo. Wewe LC huyo boss hilo. Umejitiatia mara kiongozi mara nani hatukuelewi wala nini. LC. Umeona? Kwa hiyo umesikia, yani ukiwa upendi alo unaongea simu na fulani unanirekodi mimi. Wewe pumbu ni.
Tuendelee Chidi, tuendelee Chidi.
Umeona yani ukiwa upendi hii game sasa hivi inafanyika, basi uwe una game lako. Sio umeelewa? Ambao linaenda vizuri na linakulipa fresh. Si ndio bwana? Ila ukiwa unalitaka game la hawa ushirikiane nao. Si ndio bwana? Ushirikiane nao utaka game lao. Na vile vile ujue wao wanalifanyaje game lao. Sababu wamelihangaikia kipindi ambacho mimi na game langu my prime, wanasema hata walikuwa wadogo. Unaonaje kama waliona ule mziki wetu mbaya? Inawezekana ule unaona ule mziki mbaya bwana. Umeona, lakini mziki wao sasa hivi how come wewe uone mbaya mziki wao? Maana wameufightia kibaya zaidi, una mashabiki. Au kama useme mbaya. Ila kitu kimoja tu lazima nikiseme. Mimi sipo kwenye list ya kuperform kiukweli. Nimekuja kushesha. But mbona naona mavideo yenu yana 1 million, 2 million, 14 million, 15 million. Mmeshinda kuleta hapa hata watu 300.
Unamwambia mdogo wako sasa hapo, si ndio?
Na hii straight nakwambia, as a brother, I want you to get something. Sisi tuna 12 million video. Yaani China za kukojoa tu chochoroni, umekula 74 millions. Oya, mmeshinda kutuletea watu 200 hapa. Sababu watu 21 tu hawa. Ukiondoa complimentary na waliingia bure, hata 21 20 hawa. Mimi nimepanda nimeona. Mbona ni 21 hawa?
Ah, Chidi, mbona wengi wale bwana?
Ukitaka point yangu iwe point nzuri kwa watu wa habari na iende vizuri kwa Chino, kuwa real kwamba watu wadogo, si ndio? Ukitaka iwe kimasiala utakuwa masiala. Lakini si umenielewa? The millions, the millions, the millions, the millions. Hapa mngeletea hata 400. Hao hawajalishi mvua, hawajalishi nini hao. Yaani mvua inacheza lakini kubaki club, club, mvua inacheza bado bado club bado. Huyu bwana imecholesha watu naona si ndio bwana, watu hawaelewi yani.
Bora mkubwa Chino.
Ushanielewa? Point yangu umeelewa jino? Unacholesha watu wamewakomba kwenye matope, si ndio? Lakini watu wamekuja 23, 22 hawa. Na mko kibao wenye mamilioni milioni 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 milioni.
Wanafeli wapi Chidi?
Mziki sasa hivi ni pombe na shisha tu.
Mziki ni pombe?
Na shisha, hilo shisha watu watajamba mpaka wadate. Maana ukijua sana shisha lazima ujambe sana. Mziki pombe na shisha. Lakini nimeona ngoma moja ifanya stamina. Nice. Simo ni leo. Yaani haiwezekani kuna kitu kizuri nisikwambie. Nice. Kwa hiyo bwana situkize. Msikia. Pige mawe hivi. Pige mawe hivi. Nataka collab na fulani, nataka hivi, nataka hivi. Mimi nimejiamulia mimi kama Chino. Wakija kwenye sehemu yangu kuna waumiza. Wakija kwenye kwa da, huko nawaumiza. Alafu na ngoma zangu zingine ambazo oya tuelewane. Kwa hiyo manake unawajaza wale unaoongelea mziki ule mziki ule, unawajaza mziki ule club. Unawaleta watu 500 hapo.
Umesikia mkubwa eh?
Umesikia bwana?
Views milioni 200, milioni ngapi?
Yeah.
Blaza anasema mjazi watu.
Unajua mimi sina cha kuongea. Na sijaumbwa kuendelea kuongea au kubishana na wakubwa, au sio bwana?
Ah.
Ukimzungumzia brother Chidi, yeye kanisahau, ila na hawezi kunikumbuka kwa sababu kipindi naenda niko na Rich Mavoko nilikuwa mdogo sana. Nakumbuka nimeenda kama mbili mara tatu naenda Rich Mavoko anaenda kupewa ushauri na brother Chidi. Anamuelekeza baadhi ya vitu bila chuki bila nini, au sio? Kipindi kile Ilala kule mpaka gorofa yake sikumbuki namba ngapi, ila tulienda. Na tulienda bado kwa kutana pia na wasanii wengine wengi tu. Kwa hiyo ni brother ambaye anaona vitu vingi vizuri toka kitambo. Na kama hivi unamuona kikiwa really anaongea, na sijawahi kumuona tofauti hata siku moja.
Yeah.
Au sio bwana? So tuendelee, nadhani kila kitu kiko wazi, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, kila kitu kitakuwa poa.
Ila sikiza, sikia.
Yeah. Yeah.
Ila na safi, unachokifanya safi. Pia pole. Niliona ajali fulani ilitokea, friend, pole.
Yeah. Asante sana.
Safi. Umetoka kwenye kudance ndio?
Yeah.
Kwa mziki huu wewe unauweza yani, umeelewa? Yaani mtu atakwambia nini yani, umeelewa? Safi. Endelea hivyo. Lakini pia kama nilivyokuambia, mangoma mengine kama ile Stamina kali, unapiga mangoma mengine kama hayo, alafu tengeneza album. Kama si unayo una ngoma zako 10, 12, 15, usiweke 6 si pia. Sababu una magoma kibao hapo yote. Safi. Yaani all in safi. Ingekuwa sio safi babu ningekwambia chafu. Si umeelewa?
Kama sio safi Chidi anakuambia chafu.
Yeah, kabisa bwana. Nashukuru sana, nashukuru sana bro.
Au sio? Ah, hapo umesikiza ushauri vizuri sana wa Chidi eh?
Yeah.
Okay, so Chidi imemuuliza kuhusiana na una wish pia kufanya naye ngoma?
Yeah, nashukuru na ngoma. Inshallah nataka kufanya ngoma moja.
Okay. Hip hop fulani au piano?
Yeah, hip hop nafikiri. Si unajua yeye mkali wa vitu hivyo.
Eh.
Japo kwa yeye mkali wa pande zote, lakini na imani kuna kitu kimoja utakifanya kikali inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeah.
Basi sawa mwanangu Chino, pamoja sana.
Asante sana.
Na unaonekana sio mlevi eh?
Yangu aliniumiza moyo, akafanya nikaandika nyimbo inaitwa Kamwambie. Sijamuona si miaka mingapi, at least nimuone tayari mhug. Jina lake anaitwa Sara, na ndio yeye alosababisha mimi nikaimba nyimbo hii. Na kama bahati leo hapa naimba na mbona simuoni anakuja? Ninakamwambie jinsi navyompenda mimi, na kama mapenzi bado mwambie nitayaongeza mimi, ila kamwambie jinsi navyompenda mimi, na kama mapenzi bado. Wakati huo uko mdogo mdogo binti Sara. Njoo. Njoo Sara. Hai. Anaona aibu. Unajua ashakuwa na familia sasa hivi, mtoto ameanza. Huyu ndio Sara. Miaka 15 nyuma alimwimbia hii nyimbo ya Kamwambie. Kwa nampenda sana. Kipindi hicho kibichi kitu unajua tena unajua. Nimeshatoka kwetu Tandale huko unajua. Nikimwona namuona Beyonce unajua nachanganyikiwa. Akanchapa matukio. Ndio nikaenda kuandika hii nyimbo. Na kile nilichokimba humu ndani nikiandika kwa sababu yake. Lakini baadaye tulikutana tukazungumza tukamaliza, akawa rafiki yangu. Basi kama unaijua tafadhali imba na mimi.
Sara, content wetu wamemkimbilia sio anaenda kufanya interview.
Basi enda kamwambie jinsi ninavyompenda mimi, na kama mapenzi ba tempo mwambie nitaongeza Nyota namba na mwezi aviwe mali yake yeye, natamani la tatizo siwezi, kwenda ngefanya nielewe. Si alinifunza mapenzi, nilikuwa siyajui